بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل الله منكم جميعا أيها المؤمنون بحضور عيد الأضحى المرة اليوم الواحد. Siku moja ndio tayari imeshapita, tunaingia siku ya pili, yani katika yaumu qarri, yaumu nahar tayari tumeshaiacha, tunaingia katika yaumu qarri, ndio ayamu tashriki, ayamu al-akli wa shurbi wa dhikrillah. Ayuha almu'minun, nastamir fi durusina min kitabi Sharh Usul Thalatha, na tunaangalia sehemu tuliyoacha katika darsa ya juzi, katika tuliposema pale kwamba yani dalili kwamba raghba na rahba wal khushu'u kwamba ni katika ibada, dalili yake tukaelezea, na tukasema kwamba baadhi ya ulama wanasema yaghlibu janibu rajaa fi hali almaradhi wa janibu alkhawfi fi hali siha, tukaelezea. Kwa hiyo tunaendelea hapa, anasema waqila yakunu rajauhu wa khawfuhu wahidan, yani pamesema vile vile kwamba iwe matarajio yake na hofu yake iwe wahida, sawa sawa, moja moja tu katika hali zote, manake sawa sawa sawa, zili alla yahmiluhu rajaa ala al-amni min makri llahi, ili isije ikampelekea kule matarajio yake akawa anajiamini katika adhabu ya Allah, akawa hana hofu nayo. Pia wal khawfu, na katika hofu ala yasi min rahmatillahi, katika kukata tamaa na rehema za Allah, isije ikampelekea hivyo. Wakilahuma kabihun, na yote mawili yani jambo mabaya kabisa yenye kusemwa vibaya. Muhlikun lisahibihi, yenye kumwangamiza kabisa mwenye tabia mambo haya mawili, mwenye kuwa na yasi, yani kukata tamaa katika rehema za Allah, akawa na hofu ya kukata tamaa rehema za Allah, au yule ambaye akajiamini kutokana na adhabu ya Allah, akaona akawafanya lolote lile, akawa na matarajio kupata rehema za Allah, akawa anajiamini Allah hawezi kuniadhibu mimi, nikifanya hivyo Allah Mungu wa rehema ndiye anasamehe. Kwa hiyo pamesema lazima hofu na marejeo yake yawe sawa sawa katika hali zote. Wa qawluhu, na kauli yake anasema al-khashya, khashya ay khashya fi hiya al-khawf, ni hiyo hiyo hofu ambayo almabniyu ala al-ilmi bi'azmatin man yakhshahu, yenye kujengewa juu ya kujua ukubwa yule ambaye anayemuogopa, wa kamali sultanihi, na ukamilifu wa ufalme wake kwamba umetimia, sultani wake umetimia, umekamilika. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si mingine wanamuogopa Allah katika waja wake ni watu wenye ilmu, maulama ndio wanamuogopa. Surah Fatir ya 28. Ay alulamau bi'udhumatihi, yani wenye kujua ukubwa wake Allah, wa kamali sultani, na ukamilifu wa ufalme wake, kwamba ufalme wake umekamilika. Fahiya akhassun min alkhawf, basi mtu mwenye kuwa na ilmu ya kujua haya ndio anahusishwa zaidi kuwa na hofu, kwa sababu anaujua ufalme wake na ulivyoenea na ukamilika, na anajua utukufu wake Allah tabaraka taala na ukubwa wake. Wayattadhihu alfarqu bainahuma bilmithali, na inakuwa wazi tofauti kati ya mambo mawili haya bilmithali, kwa mfano fa idha khifta min ashakhsi, mfano utapomuogopa mtu we, la tadri hal huwa qadirun alayka am la, fahadha alkhawf. Utapokuwa wewe unamuogopa mtu hujui kwamba yeye ana uwezo juu yake, anaweza kukuadhibu au hana uwezo wa kukuadhibu. Anasema ukiwa kama katika hamu, anasema hai inakuwa ni hofu.
Wa idha khifta min shakhs, na utapomwogopa mtu, taalamu, unajua annahu qadirun, kwamba yeye ni muweza, alaika, juu yako, anaweza kukufanya lote. Fahadhi khashia, hii inaitwa khashia. Sasa kwa sababu hofu wako wewe hapa ni muogopa mtu kwa uyakini, sasa kujua kwamba huyu mimi anaweza kunifanya lolote analotaka. Lakini ya mwanzo huna uhakika kama anaweza au hawezi, lakini una hofu tu na wasiwasi, pengine anaweza. Huyu inaitwa hofu. Lakini hii ambayo una ilmu ya kujua kabisa kwamba huyu mimi ana uwezo kwangu mimi, hii inaitwa khashia, haitwi hofu tena. Na wanasema khashia ni hofu ambayo hapana. Fahadhi khashia, wanasema wa yuqalu fi aqsami ahkami al-khashia, na panasemwa katika kuweka vigao vya kitu neno khashia, ma yuqalu fi aqsami ahkami al-khawfi. Wa yuqalu, na panasema fi aqsami al-khashia, wakati wa kuigawa hii khashia, mambo ambayo la ma yuqalu, yale ambayo yanasemwa fi aqsami ahkami al-khawfi, katika kuzigawa hukumu za hofu. Kwa hiyo hofu na tofauti wa hofu na pamoja na khashia ni huu kwamba mwenye hofu maana yake wewe unaogopa kitu ambacho huna uhakika kwamba kinaweza kukufanyia madhara au hakiwezi, pengine utakimudi wewe. Hii inakuwa ndio hofu. Lakini unapoogopa kitu kwamba kitakudhuru, lakini una yakini kwamba kile kina uwezo wa kukufanyia madhara, basi hii inakuwa ni khashia sasa. Kwa hiyo ndio maana wanasema inma yakhsha Allah ulama min ibadihi ulama, haika wale ambao wanamuogopa Allah kikweli katika waja wake ni maulama, kwa sababu maulama wanamtambua Allah, wanamjua tunye ilmu Allah, wanamjua, wanajua ufalme wake ulivyotimia, wanajua utukufu wake Allah na uwezo wake aliokuwa nao, wanauyakini na hilo. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa na khashia wao. Na darasa yetu insha Allah leo itaishia hapa. Tumemalizia kipande ambacho tulibakisha katika darasa iliyopita. Insha Allah tukija kuingia tutaingia wa dalilu al-inaba. Hii tutakuja kuiangalia darasa ifuatayo insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.